KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Nchi yetu itakuwa na uchaguzi mkuu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ubunge, uwakilishi na udiwani Oktoba 29 kwa Tanzania bara na Oktoba 28 na 29 kwa upande wa Zanzibar. Pamoja na mapungufu yote yanayohusiana na kuminywa kwa demokrasia nchini, chama cha CUF kimeamua kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu kutokana na mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na uzoefu tulioupata kutokana na kususia marudio ya uchaguzi wa Zanzibar wa mwaka 2015, uchaguzi ambao sisi CUF tulishinda Zanzibar, lakini ukafutwa, ikasemekana uchaguzi urudiwe, lakini ule uchaguzi wa marudio uliofanyika mwaka 2016 sisi hatukushiriki, na matokeo yake pakawa na maamuzi yaliyofanyika ndani ya Baraza la Wawakilishi ya kuanzisha kura mbili na kura ya mapema ambayo mwaka huu itafanyika Oktoba 28 Zanzibar. Sheria hiyo ilitungwa na Baraza la Wawakilishi la upande mmoja, na tunaamini sheria hiyo isingepita kama CUF ingekuwa imo ndani ya Baraza la Wawakilishi. Kwa hiyo tumeona kwamba kwa uzoefu huo pamoja na mapungufu yote yale, kushiriki kwetu katika uchaguzi katika hali ya kwamba ngoma itakavyodundwa ndivyo tutakavyoicheza ni muhimu ili tuweze kuwa na uwakilishi ndani ya bunge na vile vile ndani ya Baraza la Wawakilishi. Ndugu wanahabari, Agosti 6 na 7 mwaka huu, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la CUF lilikutana katika ukumbi huu wa Shabani Hamisi Mloo, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya ushiriki wetu katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Pamoja na mambo mengine, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilipitisha maazimio kadhaa muhimu kwa maslahi mapana ya chama chetu. Miongoni mwa maazimio hayo muhimu ni pamoja na yafuatayo. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limepitisha majina mawili ya wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waliopitishwa ni Mheshimiwa Nkunyuntila Ngaisule Siwale na Mheshimiwa Gombo Samandito Gombo, ambao watapigiwa kura katika mkutano mkuu maalum utakaofanyika Agosti 9. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limepitisha majina matatu ya wagombea urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar watakaopigiwa kura na mkutano mkuu maalum wa Agosti 9 ili kumpata mshindi mmoja. Waliopitishwa ni Mheshimiwa Injinia Habibu Mohamed Mnyaa, Mheshimiwa Injinia Hamad Masudi Hamad na Mheshimiwa Dr. Mohamed Khatibu Mikidadi. Hawa tutawapeleka kwenye mkutano mkuu maalum ambapo watapigiwa kura kupata mgombea mmoja. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limepokea na kupitisha ilani ya uchaguzi mkuu kwa upande wa Muungano, na vile vile Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limepokea na kupitisha ilani ya uchaguzi mkuu kwa upande wa Zanzibar.
Tunaenda kuleta mgombea ngangari kinoma
Na zaidi ya hapo, Baraza Kuu limepitisha wagombea wa ubunge na vile vile wagombea wa uwakilishi. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwa kauli moja linalaani vitendo vya utovu wa nidhamu vilivyoratibiwa na kufanywa na baadhi ya wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwenye ukumbi huu wa Shabani Hamisi Mloo Agosti 6, 2025 kwa makusudi Na kwa kudharimia kufanya hujuma kwa chama, wajumbe hawa waliwaongoza wenzao kufanya vurugu ukumbini kwa lengo la kuhakikisha kwamba chama hakitafanikisha kupitisha wagombea ubunge, uwakilishi kupitia kikao hicho, na pia kukwamisha maandalizi ya mkutano mkuu maalum na hatimaye chama kikose wagombea wa urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.